Karibuni wadogo zangu.
Asante.
Yaani jisikieni amani. Hapa ni kwenu, sawa?
Tushafika.
Basi ngoja nimwite baba mara moja, sawa?
Sawa.
Okay.
Ah, dada, nilikwambia tena kwa mama umeona? Vitu kama hivi kule vipo.
Yaani sitamani hata kurudi.
Nilikwambia kule kuna kabati na ninginia. Umeona si hapa ina mataa kila sehemu. Ananiambia kuna picha ya Yesu wakati upo kijana, sijui iko wapi.
Jamani pazuri. Anavutia kwa kweli.
Karibuni sana sasa.
Shikamoo.
Marhaba, mjambo?
Jambo.
Uzima upo?
Uzima wa kutosha.
Za siku nyingi?
Njema.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Ujambo.
Mzima?
Mzima.
Karibuni sana.
Asante.
Mmefika muda mrefu eh?
Amina.
Ah, sasa. Karibuni sana.
Asante.
Ah. Vipi?
Safi baba.
Naona nyumba inazidi kupata furaha zaidi.
Wewe acha tu.
Maana kadri ugeni unapokuja, furaha inaongezeka ndani ya nyumba.
Ni kweli. Hata mimi mwenyewe nimeona.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Bahati mbaya leo mama yenu hayupo jamani. Kwa hiyo tupo wenyewe tu hapa.
Naona.
Naona saizi huyu ashakuwa mkubwa yani.
Amekuwa wanisumbua enda kunigombanisha marafiki zangu.
Nadanganya.
Nadanganya. Haya.
Baba. Kuna mtu nilimwacha hapo nje. Ngoja kwanza nimwangalie.
So unakuta na unaitwa na marafiki zako waguni waguni huko. Shauri yako.
Hapana baba bwana.
Kwa makini.
Sawa. Midagwe.
Naam kaka.
Nakuomba mara moja.
Ah kaka.
Baba.
Naam.
Namchukua Midagwe mara moja hapa.
Okay, sawa, sisi tupo hapa, tunaendelea kupiga story.
Ah, sawa.
Dada. Anakuja kaka, ameniita mara moja.
Aya.
Vipi mbona unakaa kiunyonge sana?
Hamna.
Toka hapa bana. Za huko.
Nzuri.
Ujue muda mwingi hapa sisi tuko wenyewe, mama yenu amesafiri. Kwa tuko peke yetu tu. Kwa hapa kidogo furaha itakuwepo ndani. Ujue uko mrembo sana, yani kama mama yako vile.
Asante.
Karibu sana. Unajua tangia mmefika hapa na hisi nyumba furaha itaongezeka. Ila itaongezeka zaidi kwa sababu yako. Sawa. Okay, endelea kupumzika, mimi ngoja nitulie chumbani.
Aya baba.
Okay. Bana, shikamoo za nini? Eh? Afu mbona kama mwoga mwoga hivi? Sogea bana. Acha uoga bana. Afu ujue tangia mmefika hapa ni wiki moja imeshakatika. Afu kama unavyojua mama yenu niwaambia kasafiri. Baba yako hapa kuna vitu vishaharibika.
Mimi si mwanao.
Why unilazimishe, unilazimishe, kuninyima na amani ndani.
Achana na kule. Ujue wewe ni mrembo sana. Afu mimi ninachohitaji kwako ni penzi tu.
Nini, mbona unaogopa?
Baba niache.
Alafu mimi ninachohitaji kwako ni penzi tu. Kumbe unaweza ukashindwa kunipatia. Ujue nikwambie kitu kimoja usichokielewa. Kama unahitaji kuishi kwa amani kwenye hii nyumba, fanya hicho kitu ninachokwambia.
Baba mimi siwezi.
Sasa unaogopa nini bwana? Ninachokwambia hapa, eh?
Baba niache.
Baba! Pole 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 pole.
Vipi na nyinyi na mabegi?
Kaka mimi nataka ni
Kisa nini tena saizi mnaondoka?
Kaka, tusame tu bure tu ile radhi tatu tuondoke bila kukuaga. Ila kwa kweli kilichomtokea dada hata mimi sijapendeshwa nacho, haki ya Mungu. Kweli baba ndio nataka kumfanyia hivi dada kweli baba?
Baba akafanya nini baba? Kitendo gani tena kilichomtokea?
Yaani mimi jana kaka natoka chumbani napita na kuchukua simu sebleni. Sasa nafika pa namkuta baba amemshika dada. Sasa ili naangalia vizuri namkuta baba anamlazimisha dada amfanyie vitendo vya ajabu.
Yaani sikuelewi. Vitendo vya ajabu vipi?
Anamlazimisha dada afanye naye mapenzi.
Baba huyu huyu?
Ndio baba.
Baba yetu huyu huyu?
Ndio baba huyu, baba tunayemheshimu baba.
Mdogo wangu. Pole sana. Maana hicho ni kitendo cha udhalili.
Kwa ndio hivyo kaka, sisi tunataka kuondoka.
Mnataka kuondoka? Sikilizeni wanangu, naombeni msiondoke. Kitu msichokuwa mnakifahamu ni kwamba mimi sio baba yenu mzazi. Mimi ni baba yenu mlezi. Ila kwa kitendo ambacho nilikuwa nataka kukifanya, niwaombe sana mnisamehe. Nilipitiwa, mimi pia ni binadamu. Mnisamehe sana. Endeleeni kubaki hapa. Kile jambo halitakuja kujitokeza tena. Mnanisikiza vizuri? Wewe Midagwe sio mwanangu. Ujue mimi sio baba yenu mzazi. Baba yenu alishafariki miaka mingi. Wewe Rahma sio mwanangu. Wewe Saleh sio mwanangu. Na
Hey!
Njoo mama.
Abe.
Huyu na ndio mwanangu. Tumeelewana vizuri. Sameane sana kwa haya mengine yaliyotokea. Niwaombeni tu mrudi ndani, maisha mengine yaendelee kama zamani. Hakuna jambo lolote baya litakalotokea. Umeelewana? Mmekubali?
Ndio baba.
Wewe kolokoloni, changamka. Hebu chukua mizigo peleka ndani.
Nani pale?
Changamka.
Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba zilizopo hapo chini ya skrini yako. Asanteni.